Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika taarifa zetu za KTN Leo Jumapili. Mimi ni Isha Kizuga, asante sana kuniazima macho na masikio yako wakati kama huu. Kwanza basi ni vidokezo vya taarifa zetu. Watu watatu wauawa kwenye ghasia zilizozuka upya kati ya jamii ya Gabra na Borana huko Moyale. Je, wajua jinsi biashara haramu ya mafuta inavyotekelezwa? Tutakufichulia sakata hii na wahusika wake wakuu. Na sherehe aina hii huja na gharama zake, kwani sio rahisi kugharamia sherehe ya harusi ya kitamaduni kwa jamii ya Waturkana.
Blanca stay down. It's Were. Bring it close and Were put it in the net.
Na michezoni, mashemeji FC Leopards na Gor Mahia watoka sare ya bao 2-2 katika uga wa Kasarani. Na mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na taarifa za kuvunja moyo ambapo takriban watu 10 wameuawa katika wiki moja iliyopita kufuatia mapigano ya kijamii mjini Moyale. Maafisa wa polisi hii leo wamepata miili ya watu wawili kati ya watatu waliouawa hapo jana eneo la Funan Nyata. Haya yanajiri huku wengine watatu wakiuawa hii leo katika kile kinachoaminika kuwa ulipizaji kisasi. Wakazi wametoroka majumbani mwao wakihofia mapigano hayo, huku maafisa wa polisi wakijaribu kuzima fujo hilo. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa kuhusu swala hilo.
Mji wa Moyale umegubikwa na wasiwasi huku wakaazi wakihofia maisha yao. Ni mapigano yanayoaminika kuanzishwa na siasa, huku ulipizanaji kisasi ukiwa chanzo cha mauaji hayo. Akina mama wanabubujikwa na machozi kufuatia mauaji hayo ya kiholela, huku waliouawa wakizikwa mmoja baada ya mwingine katika eneo hili la Funanyata. Wengi wa wakazi wanahofia maisha yao katika mji mkuu zaidi wa Moyale, kaunti hii ya Marsabit, na hawana budi kutorokea nchi jirani ya Ethiopia inayopakana na mji huu wanakozozana jamii hasimu. Tarehe 16 mwezi Agosti, Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia mtandao wa Twitter uliandika kuwa muungano wa jamii za Rendile, Gabra na Burji unaofahamika kama Regabu umeweka kikundi cha wapiganaji haramu kuendeleza vita maeneo hayo ya Moyale, jambo ambalo viongozi kutoka muungano huo wa Regabu umejitokeza kukashifu vikali.
There is no single time we have ever heard in this county that the Regabu has a militia. We have never heard that.
Regabu bila kusitasita naweza sema iko na Regabu, haja yake ni formula tu ya kushinda kura, haina mambo mengine, hatuna uhusiano mwingine.
Alliance kama zile zingine ziko katika down country pia, sio kwa vita ama kutafuta uchochezi ingine. Hiyo ni uchochezi, hiyo ni hate speech. Kwa hivyo hatua ichukuliwe, iangaliwe kwa nini hii kitu kama imefika.
Wizara hiyo inasema kuwa usalama umeimarishwa katika vijiji vya Antut kufuatia mapigano hayo, huku wakimbizi na watu waliojihami wakiaminika kuzuiliwa katika kijiji cha Koloba, lokesheni ya Oda. Mkuu wa wilaya ya Moyale Raphael Muiruri anasema kuwa hali ya taharuki inaendelea kuwepo na kuwatia wengi wasiwasi. Tayari watu 20 wamepoteza maisha yao tangu mwezi Machi kufuatia mapigano hayo ya kijamii. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na tunauliza mkono wa sheria uko wapi? Tume ya huduma mahakamani JSC kesho inatarajiwa kukaa kwenye mkutano na wanachama wake kujadili iwapo watafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria. Lakini huku hayo yakijiri, seneta wa Siaya James Orengo ameitetea tume hiyo na kusema kuwa kamati ya bunge inahusika na masuala ya haki na sheria haina nguvu ya kuita tume hiyo ya JSC. Alimanzu na taarifa hiyo.
Wiki moja baada ya tume ya huduma mahakamani kuagiza kusimamisha kazi na kuchunguzwa kwa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei, shutuma zimetolewa na baadhi ya wanasheria nchini wakihoji hatua ya kamati ya bunge inayohusika na masuala ya haki na sheria kuitaka tume ya JSC kufika mbele yake. Seneta wa Siaya James Orengo amesema kuwa ni kinyume na nguvu iliyonazo kwa kamati hiyo kuitaka tume ya JSC kufika mbele yake, kwani si sawa.
The legal committee in Parliament for summoning the Judicial Service Commission.
It has no powers to summon an independent institutions within the separation of powers doctrine.
Kulingana na sehemu ya 10 ya kifungu cha 160 ya katiba, katika kutekeleza majukumu ya mahakama kama ilivyonakiliwa sehemu ya 161 itatekelezwa kwenye sheria hii na katiba na wala sio kudhibitiwa au kuelekezwa na mtu au nguvu zozote. Sehemu ya 125 nayo inasema kuwa nguvu za bunge na kamati zake ziko sawa na mahakama, hususan katika kuhakikisha mashahidi wanafika, kutoa idhibati na hata kuhoji mashahidi. Mwisho wa kunukuu. Mwishoni mwa wiki jana, chama cha wanasheria nchini LSK pia kilipaza kauli yake kutokana na wito wa mwenyekiti wa kamati ya bunge Samuel Chepkonga kuitaka tume ya JSC kufika mbele yake.
Any action by the Judicial Service Commission, that is by extension the judiciary, within its mandate or within the law, should not be interfered with by any other arm of government, be it the executive or parliament.
Na huku hayo yakiarifiwa, basi tume ya huduma za mahakamani JSC pamoja na wanachama wake wanatarajiwa kukaa hapo kesho mapema nyakati za asubuhi ili kujadili iwapo watajitokeza mbele ya kamati ya bunge inayohusika na masuala ya kisheria au la. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Na mtazamaji, nakusihi umakinike, ukae kitako, kwani ule msemo wa kwamba kikulasha kingoni mwako umedhihirika wazi wazi hii leo. Kwa nini nasema hivyo? Katika taarifa yetu maalum ambayo tumekuandalia hii leo, mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed alitembelea baadhi ya kampuni za ujenzi wa barabara humu nchini na kugundua sakata ambayo inaendeleza wizi wa mafuta. Bila shaka ni taarifa ambayo itakushangaza hata wewe, lakini naambiwa kwamba italetwa kwa muda usiokuwa mrefu. Moja kwa moja nikupeleke hadi eneo la Turkana ambapo mwanaume mmoja kutoka jamii ya Waturkana amebahatika kupata jiko kutoka jamii ya Waluo. Emmanuel Dida na Sylvia Akoth walikuwa na harusi ya kipekee katika kaunti ya Turkana baada ya wazazi kupewa mahari ya kibwenyenye. Saida Swaleh na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Ni mandhari yaliyoandaliwa tayari kwa shamra shamra za harusi za Kiturkana, mavazi, mankuli na hata mapambo yakiashiria juhudi za kuitayarisha harusi hii ya kipekee. Ni harusi baina ya mwanamume kutoka jamii ya Kiturkana na mwanamke kutoka jamii ya Waluo, Emmanuel Dida na kipusa wake Bi Sylvia Akoth. Mwanzo fahali huchinjwa kuashiria harusi ya kitamaduni na kufuatiwa na maandalizi mengine ya kimila.
We met yesterday after our in-laws traveled from Ahero to Turkana.
Naye bibi harusi alipokelewa vyema na jamii hii, kwani wazazi wake walikabidhiwa mahari ya mbuzi 100, ng'ombe 10, ngamia 10 na mpunda 10.
When the man was brought to our house, we didn't oppose because Kenya today, tribalism ended.
Ni mahari yanayoonekana kuwa ghali mno, hasa katika karne hii ambapo watu wengi hukabiliwa na uhaba wa fedha. Wengi wanaitikadi kuwa iwapo bwana harusi hana mifugo ya kutosha ya kulipia mahari, hupelekea vijana wengi kutoka eneo hilo kujihusisha na visa vya wizi wa mifugo kutoka maeneo jirani.
I didn't expect that it had so many things, but we've really tried and we have finished well.
Hata hivyo, msichana huyo kutoka jamii ya Luo alilazimika kuvaa nguo za jamii ya Turkana ili kushiriki katika nyimbo na densi. Jamaa na rafiki wakishuhudia yote haya na kuhimiza wengi kufanya harusi kama hizi ili kupunguza vita baina ya jamii tofauti. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Na tukielekea mjini Mombasa, kijana mmoja mjini Mombasa amelazimika kupoteza mikono na miguu yote ambayo imekatwa baada ya kupigwa na umeme akiwa kazini. Kijana huyo anayetoka katika familia maskini anaomba wasamaria wema kumsaidia apate angalau mikono na miguu ya kuchongwa ili ajiendeleze. John Juma na masaibu ya kijana huyo.
Ni ulemavu ambao hakuzaliwa nao, bali ameupata akiwa na umri wa miaka 22 akisaka riziki kama bawabu. Miezi michache tu baada ya kumaliza masomo ya sekondari, alipigwa na nguvu za umeme mnamo tarehe 2 mwezi Juni pale aliposhika chuma ambacho hakujua kimegusana na nyaya za stima zenye kilovolti 33.
Nikakuta chuma pale imeegeshwa pale pale kwa mwembe. Nikajaribu kuitoa ile chuma. Kadri ninavyotoa tu ile chuma, Kumbe kulikuwa na waya wa stima ulipita tu pale ndani ya mwembe, katikati ya mwembe.
Athari zikawa mbaya kiasi cha kulazimu mikono na miguu ikatwe.
Kwa waya kule ukatoboka toboka kule hivyo. Ndo after some duration alafu ndo zikaathirika vibaya sana mpaka nikaa sasa hazifai. Ndo sasa madaktari akafikia kiasi cha kwamba akasema no otherwise
Hamisi ambaye alitafuta kazi ili kulipia cheti chake cha KCSE ambacho kimezuiliwa kutokana na malimbikizi ya karo, anasema alikuwa mchezaji wa raga shuleni na kushiriki mambo mengi kivyake, lakini sasa anategemea usaidizi wa watu ili kuyatimiza, mengine yakiwa magumu kutimiza, mfano kupiga simu.
sasa kila jambo nitakalofanya ni yani nitakalohitaji ni kwamba nifanyiwe.
Iwe ni kula, kwenda haja, kusonga hapa na pale nyumbani na hata shughuli nyinginezo za kimsingi, anahitaji kusaidiwa.
Kila kitu nitakachopata sasa, yani hiyo ni cha msaada kwa sasa.
Mamake ambaye alishaanza kupata angalau usaidizi wa mwanaye,
Kuna mahindi hata iliambuliwa jana, ni yeye alinipatia pesa ya ng'ombe, nikaenda nikalimiwa, ndio wenzake kule jana wakaambua. Ndio kitu ambacho alikuwa alinianza kunisaidia.
anaona hali hii sawa na kumrejesha katika ulezi ambao alishaupa kisogo. Mzigo mzito kwake mno ni jinsi mwanaye atapata mikono na miguu ya kubandika.
Atasaidika na miguu na mikono, ndio nitaangalia kama mwanangu maisha yake pengine kidogo mengine ataiweza.
Gharama ya matibabu ikiwa imeshawagharimu zaidi ya shilingi 200,000. Tarajio lao ni kwamba Hamisi Kengo atapata fidia mwafaka kutoka kwenye kampuni alikokuwa akifanyia kazi. Kwa sasa suala kuhusu fidia kwake inafuatiliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu KNCHR Mombasa. Duniani hujafa hujaumbika ni msemo ambao umetimia katika maisha ya Hamisi, na kibarua kwake ni jinsi ambavyo ataishi na ulemavu huu ambao hakuzaliwa nao. John Juma, KTN, Likoni.
Naam, shukran sana John Juma kuangazia taarifa hiyo. Mtazamaji, wanasema kikulacho kingoni mwako, na mara nyingi mgeni njoo mwenyeji apone, lakini vile vile wakati mwingine huleta hasara. Kwa nini nasema hivyo? Makala maalum hii leo, mwanahabari Hussein Mohamed anaangazia wafanyikazi wa kampuni ya Wuyi iliyopewa kandarasi kutengeneza barabara nchini Kenya. Wanavyotekeleza biashara haramu ambayo imekithiri si haba, biashara ya wizi wa mafuta.
Ni wanakandarasi wa kampuni ya Wuyi kutoka Uchina wanaofahamika na Wakenya kwa shughuli teule wanazofanya nchini, shughuli maalum ya ujenzi wa barabara na daraja. Kampuni ambayo sasa itabaki kukadiria hasara baada ya udanganyifu kutoka kwa wafanyakazi wake. Katika barabara ya pembeni kusini mwa Nairobi maarufu kama Southern Bypass, wafanyakazi wanaendelea na shughuli ya ujenzi wa barabara. Ni macheo kabla jimbi halijameza punje la mtama na ardhi kupoteza umande. Madereva wa malori ya Wuyi wanafika katika kitongoji hiki karibu na maeneo ya Southlands Lang'ata kwa shughuli maalum, shughuli ya kufyonza mafuta kutoka kwenye magari haya. Gari hili linalomilikiwa na kampuni ya Wuyi nambari ya usajili KBL 163A linapelekwa na jamaa huyu. Muda mchache baadaye, lori jingine nambari ya usajili KBL 156A la wasili, na hapa ndipo mchezo kamili unapoanza, mchezo wa kufyonza mafuta. Wanapomaliza kufanya hivyo kwenye gari la kwanza, la pili na hata la tatu, magari zaidi yanawasili kufanywa vivyo hivyo. Wanajaza mafuta katika mitungi hii. Mzee huyu aliyevalia kofia ya kijani kibichi ndiye msimamizi wa sakata hii. Anaonekana akiweka mtungi wa mafuta katika chumba cha siri mahsusi wanachotumia kuweka bidhaa hizo. Na hata baada ya jua kuchomoza, mchezo huo unazidi kuwa bayana mbele ya wapita njia. Kila baada ya dakika kama 20 hivi magari yanazidi kuongezeka, huku mitungi zaidi ya mafuta haramu ikizidi kuwekwa katika chumba hiki.
Kisha mafuta haya huuziwa wenye magari ya binafsi kwa bei ya chini, hata magari ya umma zikiwemo matatu hayajachwa nyuma. Na kwa vile utamu wa pesa haramu unahitaji ukamilifu, mzee huyu anaonekana akiweka rekodi ya mapato ya siku, mapato ambayo yanapogonga ndipo huishia kwenye sherehe. Ili kujua uhalisia wa masuala haya, tuliwasiliana naye kwa njia ya simu.
Hello?
Hello, how are you, sir?
I'm very fine.
I'm calling you from KTN. We want to get your response about a report that has reached our newsroom about a business that is going on in Langata of siphoning fuel illegally. Are you aware? Are you connected to such business?
No, ilikuwa lakini hiyo iliisha. Hello?
Halo, ilikuwa wapi hiyo business?
Ilikuwa kazi kidogo lakini ni kama iliisha.
Ni biashara ya nani?
Ilikuwa ya
Licha ya kutambarajishwa na ukonge wake, mzee huyu alionekana mwenye ujasiri si haba katika mazungumzo yake. Hakuwa na uoga katu.
So mafuta ulikuwa unapeleka wapi?
kuna biashara kama hiyo ilikuwa inaendelea.
Hiyo mafuta ilikuwa inapelekwa wapi?
Sasa hiyo maswali unaniuliza mimi sijui. Uliza mwenye alikwambia bwana.
Na hii biashara unajua ni kwamba ni illegal.
Not illegal, it's a legal business. Buying and selling from a willing buyer, willing seller business.
But sir, you're siphoning fuel that belongs to someone else.
Who?
The contractors that are constructing the Southern Bypass.
Nani alikwambia hivyo?
Tuko na picha ya kuprove.
It's okay, sina shida.
Ujasiri unaomfanya ajipige kifua kwani anakula nao wamemwakishia ulinzi. Ulinzi wa utumishi wanaofyonza mafuta. Usishangae kwani gari linalotumiwa kupokea mlungula ni gari la OCPD wa Lang'ata. Ndiposa mzee haogopi lolote. Hata baada ya afisa huyo kuondoka, gari jingine aina ya GK iliwasili katika eneo hilo, na ili kukwepa kutuliwa shaka, wao hujifanya mekanika katika maeneo hayo pasi na kujua athari za mafuta ya petroli. Katika mazungumzo na mamlaka ya masala ya barabara nchini Kenya, walikiri kuwa ni swala ambalo linamhusu aliyepoa kandarasi.
The Nairobi side of the bypass is actually an EPC contract. It means engineering, procurement and construction. The contractor is fully responsible for the three phases of the contract: the engineering, the procurement and construction.
Mwajiri wao Bwana Yu anasema kuwa amepata fununu za matukio hayo na watafanya uchunguzi.
What kind of measures have you taken?
See, we have this kind of security, the AP soldiers, also the Cobra, also, you see, we are not going to give them a full tank.
Baadaye mafuta haya husafirishwa katika maeneo mengine yakiwa yamepakiwa kwa mitungi kadhaa. Kwa sasa biashara hii itaendelea kwa muda, kwani anayeiba na anayechungulia wote wanakula kupitia sahani moja, sahani iliyojaa mafuta haramu. Nikiripotia runinga KTN kutoka mji wa Nairobi, jina langu ni Hussein Mohamed.
Naam, mwenye jicho mpenzi mtazamaji haambiwi tazama. Habari ndio hiyo. Usiende mbali, narudi na makala maalum ya Zipporah Karani kuhusu kuongezeka kwa visa vya ubakaji humu nchini. Endelea kwa nasi.